Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kwanza nirejee kuwapa pole sana wananchi wote wa wilaya Mpwapwa. Kwa kweli mvua hizi zimekuwa ni nyingi sana kama nilivyoongea katika maongezi ya awali. Wastani wa mvua katika wilaya yetu ni milimita 400 mpaka 500, lakini hadi tarehe 31 mwezi wa tatu tayari imenyesha mvua milimita 962, almost mara mbili kabisa ya kiwango cha mvua cha mwaka mzima, na bado zinaendelea. Kwa hiyo definitely lazima itakuwa na athari kubwa sana katika maeneo mbalimbali, barabara, miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, miundombinu ya reli, ingawa kwa kiasi kidogo, lakini miundombinu ya barabara na madaraja na makaravati. Kwa hiyo nitoe pole kwa wananchi, lakini tuwawe na imani kwamba tayari serikali hii ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli tayari ni sikivu. Tunavyoongea na nimepata statement ya managers wa TARURA na TANROADS, tathmini zimekwisha kufanyika na tunaona kwa hatua ambazo tumehakikishiwa na mamlaka hizi mbili zinazosimamia tasnia ya barabara, ni bila shaka marekebisho yatafanyika ya haraka. Niseme tu kwa sasa ni kweli pande hizi mbili za maeneo haya ya mji, upande wa CBD ile na upande wa huko eneo la utawala kwa maana halmashauri na boma, imebaki barabara moja, daraja lile la pale NMB, lakini tayari tumekubaliana na watu wa TANROADS mkoa kutengeneza barabara ya mchepuko, na hivyo tutakuwa na maeneo mawili ili mabasi na malori makubwa yaweze pia kupita yakiwa na mzigo mkubwa. Kwa hiyo kwa sasa kinachotokea ni kwamba kama gari inakuja ina mzigo mkubwa, kwa hiyo tumeelekeza wapunguze huo mzigo, wafaulishe upande wa pili ili mazao yaweze kupita. Kwa hiyo bado hatujakuwa na athari ya moja kwa moja kwa sababu mbili. Ya kwanza ni hiyo ninayosema utaratibu wa kufaulisha mizigo, lakini ya pili na ya kimsingi ni kwamba ndio tunaanza msimu wa mavuno. In essence ndio tunaanza. Kwa hiyo ni kweli kwa sehemu ya pili ya swali lako, kama tusipochukua hatua za haraka tutakuwa na changamoto hiyo ya namna ya kusafirisha mazao haya kuyapeleka katika soko kubwa la jiji la Dodoma na masoko ya Dar es Salaam. Lakini kwa jinsi ambavyo tumejipanga na jinsi ambavyo tumepewa uhakika na mamlaka hizi za TANROADS na TARURA, tunaona katika muda mfupi ujao daraja hili litaweza kupitika na kadhia hii itaondoka kwa wananchi. Na hapana, wala tusisitue nchi, tusisitue nchi kana kwamba wilaya hii mawasiliano ya barabara yamekatika. Hapana, nikanushe hilo. Swali hilo naelekeza nijibu kana kama mawasiliano ya wilaya yamekatika. Mawasiliano yapo. Tunalo daraja lile la zamani la pale NMB lina uwezo wa kupitisha tani zaidi ya 15. Sisi tumechukua tahadhari magari ya zaidi ya tani 10 yasipite kwa sababu mvua zinaendelea na bado kingo zake ziko chepechepe. Kwa hiyo tukiruhusu magari ya uzito mkubwa pamoja na mvua zinazoendelea, na pia inaweza likaingia kwenye athari. Kwa hiyo magari madogo, mabasi ya abiria wa 65 40 yanapita kama kawaida. Kwa hiyo katika kujiamini kabisa, si kwamba mawasiliano katika pande mbili za wilaya yamekatika, na ndio maana tunachukua tahadhari na kukagua mara kwa mara kuona kwamba hayakatiki.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.